Matukio makubwa, iwe habari mbaya ama nzuri, ya kusikitisha, kuhuzunisha, yaliyofanyika na watu wa zamani au wa sasa,
Sikia tukio. Duniani kuna matukio.
Ai jamani, imeniuma.
lolote lile, ili mradi likiwa ni tukio, utalipata hapa kwenye Matukio Makubwa.
Machozi ya moto yanabubujika kwenye jicho la kushoto. Jicho la kulia linafuatia kububujikwa na machozi ya moto. Nafsi inajaribu kupooza machungu baada ya kutoamini kwa takribani muda wa saa 6 toka kilipotangazwa kifo chako, Rais wa awamu ya 5 wa nchi yetu ya Tanzania. Sisi si wageni wa kufiwa. Hapana, si wageni kabisa. Ila kufiwa na rais akiwa bado madarakani, hatujawahi kutokewa na jambo zito kama hili. Hakika umejua kutuliza Magufuli. Yapata wiki moja na zaidi, nchi yetu iligubikwa na taharuki baada ya vyanzo mbalimbali kutangaza uwepo wako mbali na jengo la Ikulu. Wapo waliosema upo Kenya, wapo waliosema upo Chato, wapo waliosema upo ng'ambo, mbali na nchi yetu ya Tanzania. Ila kwa sisi wananchi wako hakuna aliyejua ni wapi ulipo. Hakika hatukujua kabisa ni wapi ulipo. Tulizidisha sala na maombi ili kama ni maradhi yakuondoke mapema kipenzi chetu. Tulibaki tukiomba tukiwa hatujui kama na wewe unapigania pumzi zako za mwisho. Saa 5 usiku, wakati najiandaa kulala, simu kutoka kwa rafiki yangu wa karibu ikanipasha habari iliyoupasua moyo wangu. Eti rais wa nchi yangu ameaga dunia. Hapana, sikuamini mpaka pale niliposikia kwa masikio yangu Makamu wa Rais Bi Samia Suluhu akilihutubia taifa kwa majonzi na kuelezea ukweli juu ya kifo chako. Itoshe kusema sisi ni wa Mwenyezi Mungu na hakika kwake ni wenye kurejea, vinginevyo tutakufuru sisi. Hatukuwahi kuona nuru yenye mwanga mkali. Hata hii taa iliyoanza kutumulikia japo kwa uchache imezimika. Kwa heri Magufuli. Mungu ailaze roho yako mahala pema peponi. John Pombe Joseph Magufuli alizaliwa mnamo tarehe 29 mwezi wa 10 mwaka 1959. Alikuwa rais wa 5 wa Tanzania. Anatokea katika chama cha CCM. Alikuwa mbunge wa jimbo la Biharamulo Mashariki katika bunge la kitaifa na tangu mwaka 2010 akawa waziri wa ujenzi. Tarehe 12 Julai mwaka 2015 alichaguliwa kuwa mgombea wa urais wa Tanzania kupitia Chama cha Mapinduzi na mgombea mwenza akawa ni Samia Suluhu Hassan. Tarehe 29 Oktoba 2015, Tume ya Taifa ya Uchaguzi ilimtangaza kuwa rais wa awamu ya 5 wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ushindi wa kura 8,882,935. Tarehe 5 Novemba mwaka 2015 aliapishwa kama rais wa 5 wa Tanzania, ingawa upinzani haukukubali matokeo hayo. Tarehe 10 Disemba mwaka 2015 alitangaza baraza la mawaziri likiwa na watu 34 tu. Ndio baraza lenye mawaziri wachache ukilinganisha na uongozi uliopita. Magufuli alipomaliza elimu yake ya ualimu katika chuo cha ualimu cha Mkwawa kule Iringa mwaka 1982, akaanza kutumia taaluma yake ya kemia na hisabati kwa kufundisha shule ya sekondari Sengerema hadi mwaka 1983.
Baada ya hapo akafanya kazi kama mkemia katika chama cha ushirika cha Nyanza huko Mwanza hadi mwaka 1995. Kisha akaanza safari yake ya siasa kwa kugombea ubunge mwaka 1995 huko Biharamulo Mashariki, kazi ambayo ameifanya hadi tarehe 1 Agosti mwaka 2015. Akiwa mbunge wa Biharamulo Mashariki huko Chato, amekuwa naibu waziri na waziri katika wizara mbalimbali. Tangu mwaka 2000 hadi mwaka 2005 alikuwa naibu waziri wa ujenzi. Mwaka 2005 mpaka mwaka 2008 akawa waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi. Mwaka 2008 mpaka mwaka 2010 akawa waziri wa maendeleo ya mifugo na samaki. Mwaka 2010 mpaka mwaka 2015 ndio ukawa mwisho wa kuwa waziri wa ujenzi. Tarehe 22 Julai, Magufuli alichaguliwa kukiwakilisha Chama cha Mapinduzi kama mgombea wa urais kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2015. Alipongezwa na naibu katibu mkuu wa zamani wa Umoja wa Mataifa Asha Rose Migiro na balozi wa Marekani kwa Umoja wa Afrika Amina Salum Ali kwa kwenda kukiwakilisha chama. Japokuwa alikutana na changamoto kubwa ya mgombea mwenzake wa chama cha upinzani Bwana Edward Lowassa katika uchaguzi uliofanyika tarehe 25 Oktoba mwaka 2015. Tume ya Taifa ya Uchaguzi ilimtangaza Magufuli ndiyo mshindi kwa asilimia 58. Mgombea mwenza Samia Suluhu pia alitangazwa kuwa makamu wa rais. Kuapishwa kwa Magufuli kulifanyika tarehe 5 Novemba mwaka 2015. Ndani ya mwezi mmoja tu tangu alipoingia madarakani, akaanza kudhibiti matumizi mabaya ya fedha ndani ya serikali kwa kufuta baadhi ya sherehe zisizo na ulazima pamoja na kupambana kwa dhati na wakwepa kodi. Hivyo amefanikiwa kujenga imani wananchi wengi wa Tanzania ambao kwa kiasi kikubwa walionyesha kuchoshwa na uongozi wa chama chake. Wananchi wa Tanzania, nchi jirani na baadhi ya mataifa makubwa wamepongeza utendaji kazi wake, ingawa wengine wanajiuliza kama kasi hiyo ingeendelea mpaka lini. Rais John Pombe Joseph Magufuli anasifika kwa ufanyaji kazi hodari kama mtu asiyekubali umaskini unaosababishwa na watu wachache, hasa wafanyakazi wake. Ijapo matokeo ya kuchaguliwa kwake yalileta pingamizi kubwa, lakini amekuja kupendwa na watu wa taifa lake. Hata mataifa mengine yametokea kumpenda kutokana na ufanyaji kazi wake na misimamo inayoleta maendeleo kama kuzuia sherehe za uhuru na kutaka siku hiyo watu wafanye usafi katika maeneo yao. Pia ni mtu ambaye anapenda haki sawa kwa wote na kuchukia rushwa, ambayo amefaulu kuipunguza kwa kiasi fulani, pengine na kutambua na kuondoa wafanyakazi hewa na watumishi wasio na sifa. Hata hivyo, wengine wengi yakiwemo mataifa makubwa ya Ulaya na Amerika wanahoji jinsi alivyokabili matatizo ya Zanzibar kuhusu kurudia uchaguzi tarehe 25 Oktoba mwaka 2015 uliofutwa bila sababu ya kueleweka. Lawama mbalimbali alizotupiwa zilizigharimu Tanzania kunyimwa misaada ya Marekani na nchi nyingi za Ulaya. Lawama nyingine zilitokea nchini kwa jinsi alivyokuwa anashughulikia tetemeko la ardhi la mwaka 2016 kaskazini mwa nchi na uhaba wa mvua uliofanya wengi wazungumze hali ya njaa, kitu ambacho mwenyewe hakuki kukubali. Wakati huo huo, wengine wamelalamika ucheleweshaji wa kuajiri waliomaliza chuo pamoja na uchache wa pesa katika mzunguko. Baadaye alielekeza nguvu zake kupambana na madawa ya kulevya pamoja na ushoga. Hatua nyingine tena iliyosifiwa na wengi ni kupinga dhuluma ya kiuchumi kutoka kwa makampuni zilizochimba dhahabu kwa wingi kwa kukomba makontena ya makinikia zikiliingiza taifa hasara ya shilingi trilioni nyingi. Hatimaye serikali ilikubaliana na kampuni ya Barrick kufuta kampuni tanzu na kuanzisha mpya Twiga ambayo serikali inamiliki asilimia 16 za hisa. Mnamo Oktoba mwaka 2019 alifanikiwa kuhamia Dodoma, Jiji lililoteuliwa tangu zamani kuwa makao makuu ya nchi. Mwaka 2020 baada ya uchaguzi mkuu akapita kwa kishindo. Kwa mara ya kwanza tukashuhudia miradi mingi ikikamilika kwa muda mchache tu, akiwa madarakani kwa miezi 5 pekee. Rais wetu akatuaga, akatuachia deni kubwa ambalo hatuwezi kumlipa. John Pombe Magufuli amefariki dunia tarehe 17 Machi mwaka 2021 katika hospitali ya Mzena ya jijini Dar es Salaam kwa matatizo ya moyo. Mungu alitoa na Mungu ametoa, jina lake lihimidiwe.